Leo niko na bibi na bibi yetu ndo amekuwa ni mmoja kati ya wasimamizi wa malezi ya watoto wetu hapa kwenye kituo chetu cha watoto. Bibi ndo anamsimamia matron, bibi ndo anasimamia akiona mtoto amepata mafua. Yaani bibi ni mkunga. Wale wakunga wa zamani waliokuwa wanazalisha ndio bibi yetu hapa. Tunamuita bibi lakini hana uzee wa hivyo wa kuitwa bibi. Tunamuita bibi kwa sababu ya watoto. Tuna watoto wengi sana kwenye kituo chetu cha watoto ambao wengi wamepita hapa kwenye kituo chetu. Kumepita watoto zaidi ya 250 ambao kila mtoto anakuja na tatizo lake. Watoto wengine wanakuja wamefanyiwa ukatili, wengine wamepotea, wengine wametupwa. Kwa hiyo tuna watoto wengi tu kwenye kituo chetu. Kwa mfano mdogo, tulikuwa na watoto wale ambao wawili ambao mama yao alikuwa amevimba tumbo, na watoto wale tuliwapokea tukaanza kuwahudumia kwa kutumia bidhaa zetu za Nifo Miracle uji pamoja na Nifo Miracle mafuta ya avocado na mlonge pamoja na chai. Watoto wale picha zao kama unavyoziona ndivyo walivyokuja, lakini walivyoondoka waliondoka wakiwa tayari ni watoto wenye afya tele pamoja na mama yao. Mama yao alikuwa amevimba tumbo, tuliambiwa figo, sijui vimepanda vimeshuka, lakini tulianza kukimbizana naye na mafuta ya avocado na mlonge. Mama aliendelea vizuri na alirudi kwenye biashara zake akiwa mzuri, japokuwa alikimbia, lakini mwisho wa siku alikuja kujitokeza na tukampatia watoto wake, na sasa anaishi na watoto wake pamoja na mume wake. Lakini pia mbali na hao kuna watoto ambao wanatupa. Tuna watoto wawili ambao mmoja tulimwokota ambaye mama yake alikuwa na shida ya akili na alimtupa mtoto akiwa na kwenye daktari alikisia alikuwa na miezi kati ya 4 au 5, lakini ulikuwa ukimwangalia ni mtoto aliyekuwa anaonekana kama wa mwezi mmoja au mtoto wa majuma 3. Lakini tulianza naye na bidhaa zetu, hatutaki kuonyesha ni yupi kwa sababu watoto wetu hatutaki ujue huyu ana shida gani, huyu ana shida gani. Kwa hiyo ni watoto sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Mbali na huyo tuna mtoto mwingine ambaye alitupwa na mama yake ambaye alikuwa akimnywesha gongo, pombe za kienyeji. Tulipomchukua mtoto yule sasa hivi anaendelea vizuri kabisa, na sio kingine ni bidhaa zetu za Nifo product ambazo ni magome na majani. Niko na bibi. Bibi yeye ndo mlezi, mimi watoto saa nyingine hata hawanitaki. Kama huyu nikimchukua analia. Yaani yeye anamtaka tu bibi. Bibi, asante kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru.
Bibi, umependeza, unazidi kuwa kijana.
Hapana.
Hey, au naona kunywa Nifo Miracle uji?
Nakunywa kidogo.
Kwa hiyo ukinyesha watoto nao unapiga.
Nakunywa po kwa sina onja onja kidogo, ni ukipoa unajua umepoa. Unawapa watoto.
Okay. Huu uji bibi pamoja na mafuta ya parachichi na mlonge na ile Nifo Miracle chai vimesaidia sana watoto wanaopita kwenye mikono yetu. Mpaka siku moja ukaniambia unaona maajabu yaliyoko kwenye hizi bidhaa, kwa sababu mtoto anakuja hapa amedhoofika, lakini ndani ya majuma mawili mtoto anaibuka na kuwa mzuri kabisa. Unaziongeleaje?
Mimi naziongelea hizo bidhaa ni nzuri sana na zinatupendezesha watoto wetu, wanakunywa uji, wanashiba, kila kitu, yani mpaka mafuta. Ni kitu kizuri sana kwa watoto kama hawa.
Bibi, katika watoto ambao tuliwahi kuwachukua waliokuwa wamedhoofika sana ni wale ambao walikuja wakiwa wana utapia mlo, lakini na mama yao akiwa ni mgonjwa. Unakumbuka tuliwachukua watoto wale wakiwa na umri gani na walikuwa na kilo ngapi?
Walikuwa na umri wa miaka 2.
Walikuwa na miaka 2, lakini walikuwa na kilo 3 na mwingine alikuwa na kilo 2 na pointi. Lakini tulipowapeleka kwanza hospitali, mkunga ambaye ni nesi aliyewapokea alisema kwa kweli watoto sijui kama watapona kutokana na ile afya waliokuwa nayo. Lakini tuliwarudisha. Tulianza nini na nini kuwahudumia bibi?
Tulianza kuwahudumia maziwa na mafuta.
Maziwa fresh na mafuta ya avocado na mlonge. Ehe.
Na uji wa mlonge.
Tukaenda kutumia uji wa Nifo ambao umetengenezwa kwa kutumia magome, kwa sababu walikuwa hata koo lao lilikuwa halipitishi chakula vizuri kutokana na utapiamlo waliokuwa nao. Kwa hiyo tulikuwa tunakoroga ule unga, tunauchuja kwenye kichujio chembamba, alafu ndo tunakoroga, tunaweza kuwapatia. Walipoondoka walikuwa na kilo ngapi?
Mmoja alikuwa na kilo 9, mmoja alikuwa na kilo 6.
Tulikaa nao mwaka na miezi 7. Mmoja alikuwa na kilo 9 na mwingine alikuwa na kilo 6, na waliondoka wakiwa ni wazuri kama unavyowaona hapo. Hizo ndio bidhaa zetu za Nifo Products zinazotoka jijini Mwanza. Boss, mwam, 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 mwam. Huyu ni bosi, moja kati ya mabosi wetu ambaye yeye ana afya tele tele. Alikuja na kilo ngapi?
6.
Na sasa na kilo ngapi?
10.
Kutoka 6 mpaka 10. Haya bibi, nenda na watoto wako.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.